Kama macho ana roho mbaya. Mtoto ana roho mbaya sijapata hata kuona. Tangu apate hicho kibarua chake kabadilika sana. Hapigii watu simu, hawasiliani na mtu, haongei na mtu. Yaani nikikwambia muda wote iko juu juu. Alafu sasa useme kwamba ngoja kwanza nimpigie simu labda na kishida changu. Unafikiri anapokea? Hapokei simu. Hapokei simu. Na miskoli sio kama haioni, anaiona, lakini kupokea hapokei. Kwa kifupi mtoto kabadilika vibaya mno.
Ndugu yangu, mimi sina la kusema. Hivi unajua mafanikio yanawabadilisha sana watu. Zamani alikuwa anashinda kutwa nzima amelala hapa kama nyoka kwenye mkeka. Lakini toka amepata hiyo kazi yake, hana analotusaidia ndugu zake. Tunashinda na njaa, tunalala na njaa. Anatuangalia tu hapa. Yaani na alivyopata hizo vishilingi 200 200 zake, yaani anavyotuletea jeuri, sisi tunamwangalia tu, hatuna la kumwambia.
Yaani mimi nikwambie kitu kimoja. Waswahili sisi ndo maana tuendelei. Si unanielewa? Kwa sababu mtu unapofanikiwa unatakiwa mnyanyue mwenzio. Lakini sio sisi wabongo. Ukifanikiwa ndo unawafungia yani wenzio vioo, yani kama vile huwaoni. Unasubiria wafe na njaa uje uzike. Si ndio hicho anachokitaka?
Hivi unadhani kwa hizo shilingi 200 zake alizozipata, kwa hiyo na anavotuacha sisi na njaa, anajua sisi tutakufa? Sasa kwa taarifa yake atakufa yeye kwa roho yake mbaya. Sisi tutagangamala miaka 100 daima, hatutokufa. Atatuona hivi hivi na hatumuulizi chochote na hatufanyi chochote, atabakia hivyo hivyo. Hizo kazi zina mwanzo na mwisho wake. Atarudi atatukuta hapa hapa.
Nyo, watu wazima hovyo msiojielewa, nyinyi mnakaa kwa kazi ya kunisema mimi. Eti wao atakafanya kazi atusaidie, atusaidie, atusaidie. Hivi nyinyi mmekaa hapo watu wawili, sura zimewakomaa kama miogo kukausha. Huyo mwingine midole imemtanuka hata saa mbili mbili zilizooza. Muone kwanza. Eti wao akae atusaidie, atusaidie. Mimi nimekuwa Mungu mtu. Mnitue.
Tena mumuache shoga yangu. Watu wazima umri umeshasogea mbele kama trafiki wa Moroko, lakini bado mmo tu mnang'ang'ana tu. Msokaa mkajiuliza mpaka sasa hivi utu uzima huo mnaanzia wapi, mnamalizia wapi? Mnakaa kumsema mtoto mdogo kindagate huyu.
Eti.
Amewakosea nini? Kitu gani? Hem, njooni nje mjidairuti na sisi watu wenye nyota zetu mjini.
Ala.
Ujana wenu kwanza mmekula na nani? Uzee wenu mtupe shida. Hem, tuacheni watu tupendeze jamani. Naona mnachanganyikiwa, mnatetemeka na raha zetu.
Yaani bado ndo kwanza miziki inaanza. Mtasema na mtasema na mtasema sana. Mafisadi wakubwa nyinyi.
Jamani mtokeni huko ndani tuwadairuti kwanza, maana mmepoa.
Yaani macho afadhali leo umewakuta.
Mmepooza.
Hawana kazi za kufanya watu wazima hao, kutwa kazi yao kukunanga. Hivi na umri huo kweli wakukosa kwa cha vitu vya maana, wanaacha kupiga goti chini wakaswali. Kutwa wanakusema nyie wa mama acheni. Swalini, pigeni goti, mswalieni Mungu wenu hata mpate swawabu. Sio tabia nzuri, sio vizuri. Yaani wanachofanya wanakosea. Ah, ukweli muambiwe.
Kumsema huko kumsema kipi? Mbea mkubwa wewe, mgombanishi mkubwa. Mwangalie macho madogo kama piltoni. Ha! Yaani umekaa umbea tu kuchonganisha watu. Mwangalie uso mdogo kama mbilimbi. Kwenda zako huko na umbea wako. Mwangalie vile mchonganishi tu. Ha! Umekosa kazi ya kufanya. Ha, mwangalie huyu, mbona mnafiki hivyo? Mchonganishi namna hiyo kwa ajili gani? Ondoka huko na umbea wako. Ha? Mwangalie vile umekosa haya wewe. Ha? Umbea tu umekuzidi.
Ndio amewakuta uongo, hamjakutwa. Hebu watizame midomo mpaka inakata lipstick kwa kuwasema wenzenu vibaya. Oh, hatusaidii, hatusaidii. Kama hizo kazi mnazoona nyepesi, mnaona nyepesi, si mkafanye nyie. Kazi kuombaomba tu, nyie mmekuwa yatima, nyie hamjiwezi. Ah, jamani jishikilieni. Mimi mwenyewe nimewachoka.
Yaani huu ndo mtihani.
Hii ndio shida ya familia za Kiswahili. Hawabebeki kama gogo.
Wanabebekaje kwanza? Watabeba na nani?
Eh?
Nani awabebe awapeleke wapi?
Yaani hawabebeki kama gogo, wako wazito kama gogo. Wanataka wanibebeshe mizigo, mwisho wake mnivunje migongo. Kwa taarifa yenu, mgongo wangu hata muuvunji. Upo?
Na wachawi hawa.
Mtapambana na maisha yenu mpaka siku yenu ya kufa.
Mimi nakwambia wachawi wanakuloga sana hawa. Yaani wewe hujagundua tu ndugu yangu.
Yaani nikwambie kitu, mshahara yenyewe naopokea ni 100,000, lakini huo huo pia mnautolea macho. Uso umewaparama, sura zimewakomaa kama ubao wa kuzikia. Waone kwanza. Na mtakufa na njaa zenu hizo.
Na msione mnapaka losheni ya mtakati jamani, roho mbaya, husda, uchoyo, ndio maana hamng'ai.
Yaani mimi nakwambia kitu, naenda kuwakomesha, watajua vizuri kwa mwenyekiti.
Bosi, punguza hasira basi shoga yangu, udugu. Udugu wangu pambe, punguza hasira. Na siku ya umbea, mbona majirani mnajifungia ndani jamani? Kwetu kumenoga leo, watu wazima wanadhalilishwa. Shoga yangu amempandisha kisukari, maneno anayatupa. Jamani, na wakuu wapi mliwafuata wa mashoga zangu? Amkeni jamani, amkeni. Tuondoke ndugu yangu. Mambo kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi.
Yaani leo subiri nivae viatu sasa.
Viatu vya nini ndugu yangu?
Ah bwana, mimi siwezi bwana. Ah. Mwenyekiti, shikamoo.
Marahaba.
Mwenyekiti, mimi nimekuja.
Ndio.
Kuja kwangu hapa nataka unipe utaratibu ambao utanifanya nihame kwenye ule ukoo nilozaliwa nao.
Nikupe utaratibu uame kwenye ukoo uliozaliwa nao. Uame kivipi?
Mwenyekiti, ule ukoo una matatizo. Ule ukoo hakuna hata mmoja tajiri. Ukoo wote ule masikini. Watu wana maneno, wana midomo. Mimi macho kupata kazi juzi imekuwa kero kwao. Nikienda chooni macho, nikienda sebuleni macho, sinywi maji yakanipita mtoto wa watu. Sasa ya nini? Watakuja kuniua mimi. Ni heri unipe utaratibu, unipe barua nende zangu Rita, nikajitoa kwenye ule ukoo mzee mbuzi. Watakuja kuniua. Ni heri nikajiunge na kina Modeuji, wakina Bakhresa, wakina GSM. Na rangi yangu yaka napata udugu bure.
Sasa wanataka kukua kivipi?
Kwani mwenyekiti uelewi? Nimekuambia ule ukoo una matatizo, utanipa barua unipi? Wewe andike barua mimi nende zangu Rita.
Hilo unalotaka haliwezekani mama. Unalotaka wewe hilo haliwezekani. Mimi cha kushauri tu kwamba nenda ukakae na familia yako uweze kuzungumza naye vizuri. Au ukiona vipi, ama ukishaama ukienda kupanga sehemu nyingine utakaa wewe utamaliza matatizo yako hayo kuliko hivyo unavyotaka.
Mimi nilijua tu. Wewe mwenyekiti unataka kutia habari zako za kichawi chawi mchana mchana kwa upe hapa.
Mimi tena mchawi?
Mimi nimekuja na kuweza masuala yangu ya msingi, unaanza kuleta masuala ya ushauri. Mimi pata ushauri hapa. Utanipa barua unipi?
Hivyo unavyotaka wewe, mimi siwezi kutoa barua.